الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darsa ya sira tuendelea na matukio yanayofungamana na vita vya Tabuk mwaka wa 9 mwezi wa Rajab vilipita vita vya Tabuk. Tukataja safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kujiandaa mpaka kurudi zake Madina. Jana tulizungumzia tukio la Masjid Ad-Dirar, tukaahidi kuwa leo insha Allah Taala tutazungumzia tukio la baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi Madina, na ni tukio la wale almutakhallifuna an Tabuk, wale walioachwa nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika vita vya Tabuk na kurudi wakiwa ndani ya Madina, hawakutoka. Fi ghazwati Tabuk takhallafa jama'atun min almuslimin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Tabuk walibaki nyuma kikundi cha Waislamu, hawakwenda vitani, wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliokuwa na yeye kwenda vitani na kurudi, wao wamebaki pale pale Madina. Wahum ala khamsati aqsam, na hawa walikuwa ni watu aina tano. Alqismu alawwal takhallafu عن الرسول صلى الله عليه وسلم بأمره, na wale ambao waliwachwa nyuma hawakwenda vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye aliyewaamrisha wabaki. Fahum ma'murun ma'jurun, hao wameamrishwa kubaki na wana ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardah, Muhammad ibn Maslama radiyallahu anhu وغيرهما. كما mfano Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha abaki, na wengineo katika wale alioamrisha wabaki Madina. Hili ni kundi la kwanza, na hawa hawana lawama, bali wana ajiri kubwa mbele ya Allah kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Alqismu athani mutakhallifun ma'dhurun, kigawanyo cha pili ni wale ambao walibaki nyuma lakini wana udhuru. Wahum almardha wadhu'afa ويدخل فيهم النساء والصبية والشيوخ, na hapa kuingia wale waliokuwa wagonjwa na madhaifu, wanawake, watoto, watu wazima. Hao ni kundi lingine.
Na kundi lingine muqillun, kundi la tatu muqillun fuqara wa humul bakkaun, wale ambao hawana uwezo, mafakiri, wataka kwenda lakini hawawezi. Na hawa ni wale ambao tuliwazungumzia kule nyuma, waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sahaba Ulba ibn Zaid na wengineo, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja na kusema wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Hawa walikuwa hawana uwezo, wakalia sana kwa kukosa uwezo wa kuweza kwenda katika hivi vita kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kuna kundi madhmumun, hawa ni wale wanaosimangwa na walitajwa vibaya sana katika kitabu cha Allah. Wa humul munafiqun alladhina takhallafu anir rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hawa ni wanafiq ambao kusudi walibaki nyuma, hawataki kwenda kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, Kajadd ibn Qais ambaye alikuwa ni katika wanafiq. Huyu alibaki nyuma akamwambia Mtume sallama, idhan li wala taftinni. Na wale walioambia wenzao la tanfiru fil har, kuna jua kali, mwenda kufanya nini huko, msende. Au wanafiki walibakia huko nyuma. Haya makundi manne, na kuna kundi la tano, usatun mudhnibun akhtau, au walifanya maasi, walikosea, waliteleza katika hili jambo, si wanafiki, lakini liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekadiria iwe hivyo. Wakafanya kosa la kubakia kule nyuma wakati wao ni wa kweli. Na hapa pia wamegawanyika vigawanyo viwili. Alqismu alawwal Abu Lubaba wa ashabuhu, kikundi cha kwanza ni kina Abu Lubaba na wenzake. Ibn Abbas radiyallahu anhuma aeleza aya ya wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an a'asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala sema na wengine walikiri dhambi zao, walikiri makosa yao na dhambi zao, wakachanganya vitendo vizuri na vingine vibaya, asa Allah akapokea toba zao. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas asema radiyallahu anhu wa ardhah, kanu 10 nafar au rahat takhallafu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Hawa walikuwa ni kikundi cha watu 10 ambao walibaki nyuma, hawakwenda na Mtume sallama katika vita vya Tabuk. Falamma hadaru ruju'ahu, walipohudhuria kurejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, saba katika hawa wakajifunga katika sawari almasjid, nguzo za msikiti, wakajifunga kwa kamba, wakajifunga kwa kamba. Falamma marra bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal man haula, Mtume sallam alipopita akauliza wale nani, mbona wamejifunga kamba? Qalu Abu Lubaba wa ashabuhu takhallafu anka hatta tutliqahum wa ta'dhurhum, yule ni Abu Lubaba na wenzake hawakuja na wewe katika vita, walibaki nyuma.
Wamekiri kosa lao wakajifunga pale, wasema wasifunguliwe mpaka wewe uwasamehe wafungue. Qala wa ana uqsimu billah la utliquhum hatta aw wala a'dhuruhum hatta yakuna Allah azza wa jalla huwa alladhi yutliquhum raghibu anni watakhallafu 'an al-ghazwi ma'a al-muslimin. Mtume sallam akasema na mimi wallahi siwafungui mpaka awe Allah ndiye atakayewafungua, bimaana Allah akiteremsha tauba yao pale ndio watafunguliwa. Hivi hawakupendelea kuwa pamoja na mimi, wakabakia nyuma, wakawaacha Waislamu waende vitani, wao wakabaki. Falamma balaghahum dhalika qalu wa nahnu la nutliqu anfusana hatta yakuna Allahu huwa alladhi atlaqana. Na wao waliposikia maneno haya pia wakasema na sisi hatujifungui hapa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayetufungua hapa pindi atakapoteremsha tauba yetu. فأنزل الله تبارك وتعالى وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. Na asa ikija kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe. Mtume sallama akawafungua iliposhuka hii aya, akawapa udhuru na kuwawacha. Na wakaja na mali zao, waqalu ya Rasulullah hadhihi amwaluna tatasaddaqu biha anna wastaghfir lana, mali zetu hizi zitoe sadaqa kwa niaba yetu na utuombee istighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ma umirtu an akhudha amwalakum, mimi sikuamrishwa nichukue mali zenu. Ikashuka aya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samii'un alim. Mtume salama akachukua akawatolea sadaqa. Katika hawa kuna alqismu athani, sababu walikuwa ni 10, 7 tumeona habari zao. Kuna watatu hawa hum alladhina qala Allah tabaraka wa taala fihim wa akharuna murjauna li amri Allah imma yu'adhibuhum wa imma yatubu alayhim wa hum athalatha alladhina lam yurbitu anfusahum wa lam yarbitu anfusahum, hum athalatha alladhina lam yarbitu anfusahum, au watatu ambao hawakujifunga katika zile nguzo za misikiti. Katika hawa watatu ni Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu warda, na wengine tutawataja insha Allah taala. Katika kusoma matukio ya wale waliotutangulia kuna faida kubwa sana anaoipata Muislamu. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Na miongoni mwa visa ambavyo ndani yake mna faida nyingi sana Muislamu aweza kuzipata ni kisa cha tauba ya Ka'b bin Malik ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda. Na kisa hiki kimetajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wametajwa hawa watatu. Kadhalika katika sunna sahiha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tuweza kusema kuwa na hiki kisa pia kimepokelewa na wanaovyuoni wa hadith katika vitabu vyao kama al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala. Kwa kisa hiki katika Bukhari na Muslim. Na ni kisa kirefu, pengine labda leo tusiweze kukimaliza chote kwa sababu tutakuwa tukisoma huku tukigusia baadhi ya fawaid katika hiki kisa tukiwa tuendelea kukisoma.
أخرج البخاري ومسلم عن ابن شهاب أنه قال: ثم غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تبوك وهو يريد الروم ونصارى العرب بالشام. Mtume sallam akaenda vitani Tabuk akiwa wakusudia wa Roma na manasara katika Waarabu kule Sham. قال ابن شهاب: فأخبرني عبد الرحمن ابن عبد الله بن كعب بن مالك أن عبد الله بن كعب كان قائد كعب من بنيه حين عمي. كعب بن مالك alipokuwa mtu mzima alipoteza macho akawa kipofu. Kwa huyo alikuwa akimshika mkono baba yake. Qala sami'tu Ka'b ibn Malik يحدث حديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. معنى nimemsikia Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu arda akieleza lile tukio ambalo lamgusa yeye, lile tukio ambalo lamgusa yeye katika kule kubakia nyuma kwake kutokamana na kwenda vitani na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapa kuna faida nzuri sana kuwa yule aliyetokewa na lile tukio ndiye mjuzi zaidi katika kufahamu lile tukio namna lilivyotokea. Kwa hivyo bora kabisa kwa yule atakayeeleza tukio ni yule ambaye alikuwepo katika lile tukio. Na hapa anaeleza tukio hili ni mwenyewe Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa arda. Aeleza pale alipobaki nyuma na kutokwenda katika vita vya Tabuk na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda. Na hapa tupata faida pia nyingine, jawazu an yatahaddatha al-'abdu bima an'ama Allahu alayhi min an-ni'am. Yajuzu mja kuhadithia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, lakini hii ni kwa sharti an ya'mana ala nafsihi alfitna min alghurur watakabbur, awe nafsi yake aijua kuwa haitaingia katika fitna, siwe ili jambo litamghuri na kufanya kibri, na isiwe ndani yake kuna tazkia watafakhur, kwa mtu ajitakasa na kujifakhirisha. Na hii ipo katika kitabu cha Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ama akijiogopea nafsi yake chochote katika hayo, basi si katika hikma mtu kudhihirisha na kuhadithia ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. طيب، قال كعب: لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها قط إلا في غزوة تبوك. Sijawahi kubaki nyuma, maana kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vyovyote ambavyo ameenda, isipokuwa katika vita vya Tabuk peke yake. Hivi ndivyo vita vya pekee ambavyo sikuhudhuria na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, mtu akisikia maneno haya aweza kudhania kuwa Ka'b bin Malik amehudhuria kuanzia vita vya Badr isipokuwa Tabuk peke yake. Hapo hapo akasema ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr. Kwa hapa akaondoa adamu tashabbu'i al-abd bima lam yu'ta, yani hakuwacha hivi hivi sije mtu akadhania kuwa basi mimi nimehudhuria pia vita vya Badr, kwa sababu vita vya Badr vina fadhila kubwa ndani yake, ni vita ambavyo vilikuwa vyatajwa na watu waliohudhuria katika vita vya Badr wana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa isije mtu akadhania kuwa pia vita vya Badr mmeenda, hapo hapo akaondoa ile wahmu, akasema kuwa isipokuwa vita vya nini vya Badr sikuvipata, sikuwahi kwenda. Kwa nini? Sema Walam yuatib ahadan takhallafa anhu, na Mtume salama hakumlaumu yoyote ambaye hakuwahi kwenda katika vita vya Badr. Inma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun yuriduna 'ira Quraish hatta jamaa Allah bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'ad. Kwa sababu katika vita vya, ukiangalia katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka yeye pamoja na Waislamu, na ilikuwa sio malengo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda vitani. Kile alichokuwa amekilenga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa alikuwa ataka ule msafara wa biashara ya Quraish au chukue kama ghanima kisha arudi nao. Allah subhanahu wa ta'ala akakusanya baina ya wale Mtume sallam na wale masahaba waliokwenda na yeye na kufar Quraish. Fajamaa Allahu bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'ad, ilikuwa hakuwa gana katika vile vita, wakakusanyana au wakakusanywa na Allah subhanahu wa ta'ala na maadui zao katika vile vita vya Badr bila ya kupangia vita kama vile. Kwa hiyo hapa hakuna aliyelaumiwa kwa kutokwenda vitani katika vita vya Badr. Kisha akasema Ka'b radhiyallahu anhu wa ardha, ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام، أي تعاهدنا على الإسلام. نشهدليا pamoja na Mtume sallallahu alayhi ala alihi wasallam bai'a ya al-Aqaba, na ni ule usiku ambao Ansar walimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuja Madina, na hii ndiyo iliyozaa hijra ya Mtume sallama kutoka Makka na masahaba wake kuelekea Madina. Pindi walipoahidi kuchukua yani ahadi ya utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Uislamu. Qala wama uhibbu anna li biha mashhad Badrin, namna ilivyokuwa bai'atul Aqaba ni muhimu kwake yeye ni kuwa hata hakuona uzito kwa kukosa vita vya Badr, kwa sababu ana fadhila kama hii ya kuwa ametoa bai'a katika Aqaba, sababu ndio ilikuwa mwanzo wa Uislamu na ilikuwa msingi katika misingi ya nusra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Waislamu. So baada ya bai'a ya Aqaba ndio Mtume sallama akafanya hijra, na baada ya kufanya hijra ndio Uislamu ukapata nguvu wa hakadha. Wa in kanat Badrun adhkara fi an-nas minha, pamoja na kuwa Badr ni vita ambavyo vyazungumzwa zaidi na kutajwa zaidi kuliko vita gani? Kuliko bai'a tuliyotoa Aqaba. Kisha akasema radhiallahu anhu arda, kana min khabari, khabari yangu ilikuwa kama ifuatayo: anni lam akun qattu aqwa wala aysara hina takhallaftu anhu fi tilka alghazwati, fi tilka alghazati, wallahi majtama'at indi qablahu rahilatayn qattu hatta jama'tuhuma fi tilka alghazwa. Sema sijawahi, hapa ni kuwa mkweli, sijawahi kuwa na nguvu na wepesi wakati nilipowachana kwenda na Mtume salama katika vita kama katika vita vya Tabuk. Bimaana nilikuwa na siha yangu na nguvu zangu na nilikuwa na wepesi, bimaana sikuwa na uzito wa aina yoyote. Na wallahi sijawahi kukusanya vipando viwili katu isipokuwa katika vita vya Tabuk. Watu waenda vitani Tabuk, mimi nina ngamia wawili ambao naweza kusafiri na wao, hata si mmoja. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها. Na Mtume sallam hakuna vita vyovyote isipokuwa alikuwa akifanya tauria. Tauria ni kuwa azungumzia kwingine kisha ageuza aenda vita sehemu nyingine. Na hii tulieleza kwa Mtume sallam alikuwa akitumia njia hii wakati anapotaka kuvamia watu ili kuwazuia wasijue wale maadui kuwa aelekea kwao. Hili jambo alikuwa akilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha Namna alivyokuwa komanda anayefahamu kisawasawa mambo ya vita. Hatta kanat tilka alghazwa, mpaka ilipofika vita hivi. Ghazaha Rasulullah sallallahu fi harrin shadidin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika hivi vita wakati wa joto kali sana, jua lilikuwa kali, bimaana ni katika msimu wa joto. Na nafikiri tukizungumzia msimu wa joto, wale ambao washakwenda katika nchi za Kiarabu wafahamu tunachokizungumza. Yani yaweza kufika daraja za joto 42, 45, wakati mwingine wallahu musta'ani karibia 50. Yani nyinyi mwaka hapa Mombasa, wakati mwingine mtu anaweza kusema kuna joto sana, nyuzi ngapi? 32. Watu wapiga kelele. Sasa fikiria watu wasafiri kwenye jangwa, hakuna miti, hakuna chochote njiani, kwenye jangwa katika joto ambalo nyuzi zake za karibia 50. Itakuwa ni jua kali kiasi gani? Na watu waenda katika safari kama hii. Na fi harrin shadid, joto lilikuwa kali sana. Mtihani huu. Wastaqbala safaran ba'idan wa mafazan wa aduwan kathiran, mbele yake kuna safari ndefu, jangwa likata lile, alafu tena maadui ni wengi, sababu jeshi la Roma walikuwa na jeshi kubwa sana. Tulizungumzia huko nyuma vita vya Mu'ta, kataja kuwa jeshi la Waroma katika Ghazwat Mu'ta ilikuwa ni watu 200,000, wakapambana na jeshi la watu 3,000 katika masahaba peke yake. Kwa hapa kuna jeshi laweza kuja kubwa zaidi, kwa sababu wajua ni Mtume SAW sallam ndiye anayetoka, kwa hivyo watajiandaa bila shaka. Fajalla lilmuslimina amrahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaekea wazi Waislamu jambo lao, liyataahabu uhbata ghazwihim, ili wajiandae. Hakuna twenda huku, sisi twenda Tabuk kupambana na Waroma. Kwa hivyo kila mtu ajitayarishe, ajue kule anakoelekea na hatari anayoikabili mbele yake. Psychologically awe yuko tayari kuwa kule aenda kupambana na vitu gani. Fa akhbarahum biwajhihi alladhi yurid, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza akatangaza wazi kule anakotaka kuelekea. Walmuslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathirun, na Waislamu waliokuja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wengi sana. La yajma'uhum kitabun hafidhun yuridu diwan, haiwakusanyi idadi yao kitabu eti kimewaandika. Manake baadaye katika khilafa zilizokuja baada ya Mtume sallam kulikuwa na diwan ambayo waandikwa listi wale wanajeshi wanaokwenda vitani. Kama leo wajulikana wanajeshi wanaokwenda vitani fulani na fulani na fulani na fulani kwenye nidhamu za kisasa. Wakati ule ilikuwa twendeni twaenda, hakuna kitabu ambacho wameandikwa watu kwa majina, kwa idadi ilikuwa kubwa. Qala Ka'b sema radiyallahu anhu arda, fama rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna an sayakhfa lahu ma lam yanzil fihi wahyu Allah, hakuna yeyote ambaye atabaki nyuma asiende katika hivi vita isipokuwa atadhania kuwa jambo lake litafichika, bimaana hatajulikana, kwa sababu watu walikuwa ni wengi, watu walikuwa ni wengi. Kwa hivyo ajua kuwa mimi hata nisipokwenda hawezi kujua Mtume sallam, kwa sababu watu wengi wanaokwenda katika hivi vita, isipokuwa tu ukiteremka nini wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nitajulikana. Lakini ikiwa ni kwa macho hivi hakuna mtu atajua. Kisha akasema وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين طابت الثمار والظلال. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika vile vita wakati ndio Tende zile, maanake matunda wakati ule ni tende, ndio zaanza kuiva, na watu wataka vivuli, wakae katika vivuli wapumzike. Watajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimuna ma'ahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa pamoja na Waislamu waliokuwa na yeye. Watafiqtu aghdu likay atajahaza ma'ahum faarji'u wa lam aqdi shay'an faaqulu fi nafsi ana qadirun alayhi. Sema na mimi natoka asubuhi kwa ajili ya kujiandaa niende na wao, kisha narudi jioni nyumbani sijajiandaa chochote, huku najiamba nafsi yangu mimi naweza kujiandaa, nitajiandaa inshallah, bado siku ziko, mimi nitajiandaa polepole, nitakwenda na wao. Kwa ikawa ni hivi ndivyo wanavyojizungumzia nafsi yake. Na Mtume sallam ashajiandaa na masahaba wake, na mimi pia nitajiandaa. Na hii ni hatari ya at-taswif, hatari ya kusema kuwa jambo nitalifanya, nitalifanya, nitalifanya. Kwa akawa yasema hivyo, falam yazal yatamada bi hatta ishtadda bin-nas al-jiddu, ikawa aendelea namna hiyo mpaka watu wakawa wamejiandaa kisawa sawa. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahu walam aqdi min jihazi shay'a. Mtume sallam mpaka akaondoka, shaondoka na masahaba wake, na mimi sijajiandaa chochote, niko tu tajiandaa, kwani mwenda huko tutapatana tu, mimi niko sawa, kila kitu iko nyumbani, ngamia wako tayari, ni kufunga funga tu alafu tutaenda. Na wako watu namna hivyo. Katika jambo la kheri usifanye hivyo. Sahaba Ka'b Malik atuelezea hili ili sisi tujiepushe na jambo kama hili. Msije mkaingia katika mtego kama huu. Katika jambo la kheri wewe fanya, usiseme nitafanya, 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 wakati utaisha na wewe hujafanya chochote. Qala faqultu atajahazu ba'dahu biyawmin au yawmayn thumma alhaquhum. Hakuna shida, ushaondoka siku moja mbili hivi niwache wasafiri, kisha mimi nitawapata njiani tu, nitajiandaa inshallah, nitawapata njiani huko. Siku zaenda tu. Na hii yatubainishia kuwa mtu atanabahishwa hapa ikiwa kuna kadhia muhimu, ni lazima ajiandae kwa haraka, sababu hii taswif yadhoofisha himma ya Muislamu. Huenda mtu mpaka akawacha kabisa lile jambo asilifanye. Qala faghadawtu ba'da an fasalu liatajahaza, ikaenda baada ya kuwa Mtume sallam ashaondoka na masahaba wake ili nijiandae. Faraja'tu walam aqdi shay'a, karudi sijafanya chochote. Thumma ghadawtu thumma raja'tu walam aqdi shay'a, kaenda tena ajili ya kujiandaa, narudi nyumbani sijajiandaa chochote. Falam yazal bi hatta asra'u wa tafarata al-ghazw وهممت أن أرتحل فأدركهم وليتني فعلت فلم يقدر لي ذلك. أسمى كعب رضي الله عنه وأرضاه، nikawa naendelea hivyo, nitajiandaa kisha narudi sijafanya chochote. Nikaendelea mpaka watu wakaenda, mpaka vile vita vikaisha kule, hakuna vita, wakarudi Mtume sallam na masahaba wake. Nikawa nina hamu ya kuwa niende, hata kama nitawapata njiani wakiwa warudi, kwa mfano, niende tu. Pia sikufanya hivyo, na laiti ningefanya hivyo, lakini sikukadiriwa hilo jambo. Nasema fakuntu idha kharajtu fi nnas ba'da khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatuftu fihim, nilikuwa nikitoka nje, yani nikitoka nyumbani nje wakati Mtume sallallahu yuko vitani, ikawa yuwatembea pale kwa watu. Ahzanani anni la ara illa rajulan maghmusan alayhi nifaq, kinachonitia huzuni ni kuwa sioni isipokuwa mtu ambaye ametuhumiwa unafiki, Yani munafiq, au rajulan mimman adhara Allahu min ad-du'afa, au mtu ambaye Allah amempa udhuru katika madhaifu. Wala sikuona yoyote katika watu ambao wanaweza kusema yule pale ni kama mimi, yani tumbaki pamoja. Wale ninaowaona ni watu ambao hakuna anayefanana na kubakia katika sehemu kama ile. Kwa ni watu madhaifu waliobakia pale, ama wanafiki nimeona. Na bila shaka kuna wale ambao Mtume salama amewaamrisha wabakie katika mji wa Madina. Qala Ka'b, ولم يذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بلغ تبوك. Mtume salama hakunitaja mimi mpaka alipofika Tabuk. Faqala wa huwa jalisun, Mtume salama akasema huku amekaa fil qaum, amekaa na masahaba wake kule, akasema akiwa Tabuk, ma faala Ka'b, habari za Ka'b vipi, mbona simuoni? Faqala rajulun min bani Salima, ya Rasul Allah, habasahu burdahu wa nadharuhu fi utfihi, yani bimaana amebakia kule katika raha na wake zake na nini, yuko katika starehe zake tu, yeye hana habari na wewe, hataki kuja huko katika vita. Faqala Muadh ibn Jabal, bi'sa ma qulta. Muadh ibn Jabal akamwambia yule bwana, ni maneno mabaya yaliyoje hayo uliyosema. Ma alimna alayhi illa khairan, wallahi hatujui kuhusu Ka'b bin Malik isipokuwa khairi. Fasakata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza. Na hapa ndio katokea tukio la kuja kwa Abu Khaythama al-Ansari radhiyallahu anhu arda. Na Abu Khaythama yeye katika vita vya Tabuk alitoa sadaka ya tende, akaja na tende kiasi kidogo tu, saa, akaja na pishi yake ya tende akajitolea. Wanafiki wakaanza kumzungumza vibaya, wanafiki wakaanza kusema Allahu ghaniyun an hadha, Allah ni mkwasi, hahitaji hiki ambacho umekitoa wewe, hana haja nacho. Abu Khaythama akaja katika wakati huu Mtume sana alipokuwa amuulizia Ka'b radhiyallahu anhu arda. Qala Ka'b ibn Malik, Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu sema, falamma balaghani annahu tawajjaha qafilan hadarani hammi, ay huzni, nikapata habari Mtume sallama yuko njiani yuaja, nikapatwa na huzuni mkubwa sana. Huzuni ndio kaanza hapo sasa. Sema watafiqtu atadhakkaru alkadhib, nikawa nakumbuka uongo, ni upange vipi uongo wangu, nimdanganye Mtume sallam, lakini upange vipi? Wa aqulu bimadha akhruju min sakhatihi ghadan, kesho Mtume sallam atafika hapa, nitajitoa vipi katika hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasta'antu ala dhalika bikulli dhi ra'yin min ahlihi, akawa ataka msaada kwa jamaa zake, bimaana awaambia kesho Mtume sallam mwambie nini, muonaje nimwambie habari gani kesho? Kila mwenye rai nzuri katika watu wake atakawampe rai kuwa amwambieje Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuja. Falamma qila inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad adalla qadiman, kapewa habari kwa Mtume sallam sasa huyo yuwafika Madina. Qala zaha anni albatil, ile batili yote ikaniondokea. وعرفت أني لن أخرج منه أبدا بشيء فيه كذب, Faajma'tu sidqahu, nikajua hapa siwezi kujitoa na chochote katika uongo. Kwa hivyo nikusanye kusanye ukweli, nizungumze ukweli mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa asbaha Rasulullah sallallahu qadiman, Mtume sallam kwa hivyo akaingia katika mida ya asubuhi, akaingia mji wa Madina. وكان إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فيركع فيه ركعتين ثم جلس للناس. Mtume sallama alikuwa akija kutoka katika safari, na hii ni sunna, mwanzo huanza msikitini akaswali rakaa mbili, kisha akakaa, watu wakaja pale wenye kumpokea na kumpongeza katika vita akiwa ameshinda alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kitu cha kwanza alikuwa akiingia msikitini, na hili jambo lawezekana ikiishi katika mji ambao msikiti uko wazi wakati wote, maana ukija kutoka katika safari waingia msikitini mwanzo wa swala rakaa mbili. Na hii inaonyesha namna gani moyo wake Mtume sallam umefungamana na misikiti. Natufundisha kuwa moyo wa Muislamu umefungamana na majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sallam akaswali rakaa mbili akakaa. Falamma fa'ala dhalika, alipofanya hivyo, jaahu almukhallafuna fatafiqu ya'tadhiruna ilayhi wa yahlifuna lahu وكانوا بضعة وثمانين رجلا. Wakaja wale wanafiq ambao walibaki nyuma hawakwenda vitani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waomba udhuru kisha waapa, wallahi wallahi ilikuwa tujalla, wallahi tumpatikana udhuru, wallahi, waapa tu wanafiq, na walikuwa 80 na wanaume. فقبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم علانيتهم وبايعهم واستغفر لهم ووكل سرائرهم إلى الله. Mtume صلى الله عليه وسلم akakubali kile walichomdhihirishia, akawapa bai'a, akawaombea istighfar, na siri zao akamwegemezea Allah, ndiye anayejua kilicho katika nyoyo zao. Mimi nitachukua dhahiri yao. Fajituhu, kisha nikaja mimi. Sasa tasawwar, Kaab ndio yuingia, mabwana washatoka, yuingia yeye, aonekana yule Kaab, ndio naingia mimi. Falamma sallamtu alayhi tabassama tabassuma almughdab, nilipomsalimia Mtume sallam akatabasamu tabasamu ya mtu aliyekasirika. Subhanallah, yani angalia picha kuwa Mtume Muhammad sallam ankukasirikia, hili jambo si dogo, alafu akasirike mpaka atabasamu tabasamu ya kuwa ana hasira na wewe, alayhi salatu wassalam. Thumma qala ta'ala, Mtume sallam akaniambia njoo. Wale wengine walikuwa wajulikana, wamekuja wakatoa udhuru wao warongo, wallahi Kaab, yani kama kusema hata wewe pia, yani sawa hao waliopita, wewe pia uko katika hawa. Yatajiri gani hapa, yatapita mambo gani baina ya Ka'b bin Malik na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Haya tutakuja kuyazungumzia katika kikao cha kesho insha Allah taala. Je, ni yepi yaliyojiri baina ya Ka'b na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.